Imeelezwa kuwa baadhi ya wachimbaji wadogo wa madini wamekuwa wakikumbana na changamoto nyingi, ikiwemo changamoto ya kunyang'anywa maeneo ya uchimbaji ambayo wamekuwa wakiyavumbua, badala yake maeneo hayo kuchukuliwa na watu wenye vipato vikubwa. Hayo yameelezwa na baadhi ya wachimbaji wadogo katika mgodi wa Nyarugusu uliofumuka hivi karibuni, ambapo wachimbaji hao wametoa kero mbalimbali ikiwemo kunyang'anywa maeneo ya uchimbaji maarufu kama rashi na kuyamilikisha kwa watu wengine, huku wakiiomba serikali kuwa mstari wa mbele katika kutetea maslahi ya vijana.
Sisi wachimbaji vijana kuna changamoto nyingi sana ambazo tunazipitia, kama kuvumbua maeneo, lakini wanakuja wanakabidhiwa watu wengine lashi, na sisi tunashindwa kukabidhiwa hizo lashi, pengine ni kwa sababu ya elimu au kwa sababu ya matajiri ambao wanakuwa na fedha wanaoweza kupokonya nafasi hizo. Nafasi hizi tunakuwa mara nyingi hatuzipati moja kwa moja na hatujawahi kuzipata kabisa, na hatujawahi kupewa hata elimu ya masuala ya uchimbaji, kwa maana ya kuwa na vikundi ili tuweze kupewa uchimbaji. Lakini kumekuwa na shida kubwa sana kwamba matajiri wamekuwa ni watu ambao wameandaa leseni zao ambazo kiuhakika kiuhalisia ni leseni ambazo ziko hewani, na hawezi amini mpaka sasa hivi mwandishi wa habari kwamba kuna leseni ziko angani ambazo zina heni hazielewi wapi zitadondoka. Kwa hiyo ikitokea lashi tu wale ambao wameandaa zile leseni ambazo zina heni wanapewa moja kwa moja. Kwa hiyo sasa niombe tu kwamba serikali ilione hili kwa mapana sana kwamba iwakabidhi vijana kwa ajili ya kusimamia rasilimali, kwa sababu 99% ya wachimbaji ni vijana, kwa sababu tukisema wazee ni watu ambao hawawezi kufanya kazi za uchimbaji. Kwa hiyo vijana tunakoswa haki zetu halali ambazo tulikuwa tunapaswa sisi kama vijana, hususan wa maeneo husika, tungepewa maeneo haya tukayasimamia sisi, na pengine hata familia zetu zingeweza kujinusuru kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo niombe tu nyinyi kama waandishi wa habari mlieleze taifa, mpeleke ujumbe kwenye taifa kwamba tunastahili sisi kama vijana kupewa rasilimali hizi kuzitumikia kama vijana wa taifa hili. Kuna na maeneo mengi sana ambayo yanapatikana na hatupewi, lakini ukiangalia serikali zetu zinakuwepo zinatoa yale maeneo kwa vijana, na kuna watu kule juu ambao wanajifanya wao kuwa ni vijana zaidi yetu sisi.
Kwa mfano, si leo pamehila kama hapa, hakuna tajiri. Iwapo siku madini yakizidi kuongezeka, unaona tajiri mwenye nguvu yake anakuja na hela zake, anasema hili duara ni la kwangu na hili ni la kwangu. Hasa kwa wachimbaji walio wadogo wadogo, wengi wao si hawaona ile hela, imebidi kurudi kwa nyuma. Vinginevyo yule tajiri anabidi kutumia njia ya serikali kuleta nini, askari. Wakishaletwa askari na kuanza kusimamia lile eneo. Kwa mfano kama hapa sasa hivi isingekuwa hii kuja na ujio wa rashi, ingekuwa ule ujio wa nanili wa leseni, hawa watu wasingekuwa mpaka sasa hivi, lazima ulinzi ungeongezwa. Umeona? Sasa tajiri anatumia hiyo hela yake kuweka hiyo nguvu, na wakati pamehila tajiri hayupo na aliyevumbua hana ile hata ile mia, anakula kwa mama ntilie buku jero, anakula vitu vya jero jero tu. Ile siku tu pakihila hivi, unaona tajiri amefika. Kufika tu na kusema hili duara ni la kwangu. Ukileta
Nyinyi nawaathiri kwa kiasi gani?
Inatuasili sehemu kubwa, maana kiasi kwamba unatumia nauli ya miguu kufukuzia mgodi, unasikia sehemu pamehila, unaenda kwa mguu, unatumia juhudi kubwa ili ufikepo. Unafika kweli, unaanza nini? Unaanza kazi. Muda si hautakuwa muda mwingi, tajiri anakuja na nguvu na serikali imeongoza na ofisi kama ofisi, umeona? Sasa basi hiyo inatuasili pakubwa, umeona?
Tulipata taarifa kupitia vijana wenzetu wa Gerema kwamba kuna maeneo inaitwa Nyarugusu kuna rashi imejitokeza, na rashi hiyo kundi kubwa lilikuwa ni vijana, na sisi kama viongozi wa vijana tuliwiwa kuhakikisha tumefika mapema ili kwanza kujionea shughuli inayoendelea katika eneo hili. Lakini katika hayo yote pia kwenye kutambua nafasi kubwa ya vijana, tuje tuone changamoto zao, nini kinachowasibu. Tupo hapa lakini pia kuendeleza na kuisimamia ile Mining for Brighter Tomorrow ya Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Mining for Brighter Tomorrow iliundwa hususan kuwasaidia vijana na makundi yanayokuja nyuma ya vijana kwenye vizazi vinakuja mbeleni. Imelenga kusaidia vijana kupata leseni, imelenga Kusaidia vijana kupata mitaji, lakini imelenga zaidi kukusanya vijana kwa makundi. Kama unavyojua, serikali ni muhimili mkubwa ambao unafanya kazi kupitia wizara yake ya madini. Serikali haiwezi kumsaidia mtu mmoja mmoja. Serikali inaweza kusaidia makundi ya watu. Na ndiyo maana unaona wizara imeruhusu kupitia shirikisho la STAMICO kuunda vyama vya wachimbaji madini Tanzania ambacho ni FEMATA. FEMATA imetumika kama umbrella ya kubeba vyama vyote, viwe vyama vya kina mama kama TAWOMA, viwe vyama kama vya kina vijana kama FEMATA Youth ambayo ni vyama cha wachimbaji vijana taifa, lakini pia na vyama ambatanishi kama vyama vya Tanzania Youth in Mining ambao wote ni vijana wenzetu na wote tunafanya kazi moja, na lengo letu ni kuhakikisha tumejenga vijana wawe wachimbaji wazuri wa baadaye na wafaidike na rasilimali zilizopo katika nchi yetu.
Sheria na Tume ya Madini imeweka utaratibu na mwongozo wa kila kitu, mwongozo wa upatikanaji wa leseni na uchimbaji, mwongozo wa rashi kama hizi, na mwongozo zaidi wa uwekezaji na wawekezaji wa ndani na nje wanaokuja. Wachimbaji wengi vijana wanaosema kwamba wamefukuzwa kwenye maeneo, kiuhalisia yale maeneo sio ya kwao. Yale maeneo ni leseni za watu. Na sasa ili kwenda kusuluhisha tatizo kama hili, kimfano rashi iliyopo hapa Igilika inayoendelea hapa Nyarugusu, hii leseni ipo chini ya Mining Commission. Kiuhalisia wachimbaji hawajavamia leseni ya mtu. Hii ni leseni ambayo tayari ipo imerudishwa Tume ya Madini na Mining Commission. Nikimaanisha kwamba wachimbaji vijana wakiwa viongozi na wasimamizi wa rashi, mwisho wa siku kwa siku za mbele tunaweza tukaomba hii leseni ikawa ni leseni ya kwanza ya vijana. Lakini tofauti ya yote, vijana sasa hivi wanahamasishwa kuunda vikundi. Ili tunapounda sisi vikundi, tunaipa serikali urahisi wa kutoa maeneo ya kuchimba. Lakini zaidi ya yote, nipende sana kumshukuru Mheshimiwa Waziri na nipende sana kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa sababu ya project yake ya Mining for Brighter Tomorrow, lakini Vision 2030, madini, maisha na utajiri. Haya yote ni muhimu sana kwa sisi vijana na kwa sisi wachimbaji ili kutupa dira na kufata sera ambazo zitatuletea uchimbaji wenye tija, uchimbaji endelevu, lakini zaidi ya yote uchimbaji ambao sisi tunaweza kurithisha vizazi vyetu, kwa sababu madini yetu ni urithi wetu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwenye maonesho yake ya 7 alisisitiza na akasema kuna leseni nyingi zinaenda kufutwa na nyingine zimefutwa ili wachimbaji vijana, wachimbaji kina mama na wachimbaji wengine waweze kupata maeneo ya kuchimba. Na mimi nasisitiza ili hii migogoro ya wachimbaji kufukuzwa kwenye maeneo na wachimbaji kujihisi sisi ni wanyonge, vijana sisi kujihisi kwamba sisi ni wavumbuzi, lakini kila siku tunapovumbua vitu tunachimba kidogo, dhahabu inapatikana, mwisho wa siku tunaambiwa tutoke. Ili matatizo kama haya yaishe, sisi kupitia chama, serikali kupitia chama chetu cha wachimbaji vijana Tanzania, kupitia shirikisho letu la FEMATA, watupe sisi ridhaa ya kuunda hivi vikundi, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna program ya kwenda kuandikisha ili tuwe na database yetu. Database yetu itatuambia kuna wachimbaji wangapi, wako eneo gani, maeneo yamefanyiwa utafiti, hayajafanyiwa utafiti. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais alisema kwamba anaenda kutupa mashine za kufanya utafiti. Na hii mashine hizi pia anaongeza, anasema anaenda kututafutia mitaji sisi vijana. Lakini zaidi ya yote sisi wenyewe vijana tumekuwa na hamasa. Sisi wenyewe vijana tunataka kusuluhisha matatizo yetu. Suluhu ya kwanza ambayo tunaiomba serikali tusaidie ni haya maeneo ya rashi ambayo yapo chini ya Mining Commission, wapewe vijana, kwa sababu sasa hivi tuna uongozi wa vijana uliopo kwenye ngazi ya kitaifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya na ngazi ya hadi kata. Kwa hiyo kama tuna viongozi kwenye kata zote hizi, tunashindwaje sisi kumanage rashi za wachimbaji ambao kesho na kesho kutwa leseni itakuwa yao? Kwanza inawapunguzia serikali migogoro, inawapunguzia serikali vurugu ya aina yoyote, lakini mwisho wa siku inawahamasisha wachimbaji hata ambao wengine hawajui uchimbaji waingie kwenye tasnia ya uchimbaji. Swala la ubani na utafiti na kwamba wachimbaji wadogo hawapendi utafiti ni uongo. Wachimbaji wadogo ndio watafiti wa kwanza kwenye migodi yoyote. Sio migodi anachimba Barrick, sio migodi anachimba BBA, GGM, sio migodi anachimba kampuni yoyote ya nje na ndani ya nchi. Wavumbuzi wa kwanza na watafiti wa kwanza wanaobeba riski kubwa ni wachimbaji wadogo. Lakini wachimbaji wadogo hawana dhana za kufanya utafiti. Ndio maana Mheshimiwa Rais kwenye maonesho ya 7 ya madini na teknolojia alisema mimi naenda kutoa rigi 2 za kufanya utafiti. Lakini zaidi ya yote sisi chama chetu cha vijana tunahitaji kuungana sana ili kuhakikisha hata vijana wenzetu hawa ambao bado wanatumia udi na ubani na wengine wanatumiaga hadi mwewe, sijui Wengine wanaweka vitu vingi, mwingine aende kwa mganga ampigie ramli. Yote hayo tunayasemea yaishe, na jinsi gani yanavyoweza kuisha sisi tukiwezeshwa kwenye mfuko wetu wa uwekezaji, ili kwenye mfuko huo huo na kupitia program kama program ya Mheshimiwa Waziri tutoe fursa za watu kuja kujifunza, tutoe elimu kwa wachimbaji wetu vijana. Wanapenda utafiti, wanapenda dhahabu, na nakwambia leo hakuna kijana yoyote ambaye anaweza kaanza kuchimba leo akajua utamu wa madini akaacha kuwa mchimbaji wa madini. Kwa hiyo dhahabu yenyewe ni tamu, madini yote mengine ni matamu na yana faida kubwa. Kwa hiyo kwa nini tusipende utafiti? Tunapenda sana utafiti, tunapenda teknolojia kwa sababu inafanya maisha yetu yawe rahisi. Lakini ni kwamba hatuna dhana na hatuna utaratibu, na hiyo ilikuwa zamani, kwa sababu sasa hivi kwanza tuna chama chetu. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa shirikisho John Wambura Bina kwa sababu tangia mwaka 1986 hapajawahi kuwa na shirikisho la vijana. Lakini kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wake na uongozi wa mama yetu kipenzi, mtetezi wetu, kipenzi cha wachimbaji sisi vijana, kwanza hadi tumeshamwandikia wimbo na tunasema huo nitakuja kuimba baadaye. Tunasema Mheshimiwa Rais, tunakupenda, tunakuthamini, tunakuheshimu, tunaelewa mchango wako. Na mimi Mheshimiwa Rais nataka kusema kama kuna watu wanauliza kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tutakukumbuka kwa nini? Mimi nakuambia leo Mheshimiwa Rais, tutakukumbuka sisi vijana wachimbaji. Tutasema Mheshimiwa Rais katika uongozi wake alitupambania sana sisi vijana kuliko mtu yoyote yule. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi kwanza vijana wenzangu wachimbaji wote tunakupenda, na siku ukipata muda karibu sana na jisikie nyumbani, kwa sababu sekta hii ya madini ni wewe unaipambania.